And Vibes Friday, msikilizaji. Taking thing from the TOP, msikilizaji, kama kawaida, Roots and Vibes Friday, msikilizaji wa kwangu. Masani ya reggae, masani ya komedi. Alright, msikilizaji, sikia tu venye wanga we feel of your Friday, msikilizaji wa kwangu. Reggae everywhere, reggae in jail, reggae in church, everybody likes it. They try to kill it many years ago. This was by killing the prophets of reggae. Oh, reggae, destroying the prophet. Anaitwa Lucky Dube, msikilizaji. Ngoma ikiendelea kuteka masaa ya Beatline Radio Magics and Roots and Vibes Friday, msikilizaji. Philip Lucky Dube ni jina ambalo alipewa na wazazi wake pale for the moment alizaliwa, msikilizaji. Na leo ndani ya Beatline Radio Roots and Vibes Friday, msikilizaji wa kwangu, nilikuwa nataka tuangalie story yake kidogo hapa kule Lucky Dube, msikilizaji. Na kama unavyosikia, nobody can stop reggae, they try to kill reggae music ago. This was by killing the prophets of reggae, but they say Rastas never die, and if they die, they never rot, and if they rot, they smell like sweet aroma, msikilizaji. Now today nilikuwa nataka tuingie tujue who is Philip Lucky Dube, msikilizaji. Sijui msikilizaji wa kwangu ni ngoma gani ambazo ulitambua Lucky Dube nazo, manake ukiangalia historia yake hapa kidogo hapa kule, Philip Lucky Dube ni jina ambalo alipewa na wazazi wake kule. Hata ukiangalia pale hivyo, he was born on August 3rd kule side za Ermelo in South Africa, msikilizaji wa kwangu. Pale hivyo ndo Lucky Dube alianzisha maisha yake, msikilizaji wa kwangu. Tulikuwa tunaangalia which background yake ya muziki, maisha yake imekuwaje, msikilizaji wa kwangu. Sijui ni kitu gani ambacho wangu unamkumbuka la Philip Lucky Dube nacho, msikilizaji wa kwangu. Nazo ukiangalia historia yake kidogo ni kwamba alizaliwa kule hivyo 1964 tarehe 3, msikilizaji wa kwangu. Yani pale hivyo tarehe 3 kijana akazaliwa pale hivyo na mama yake, kijana safi, kijana tu ametulia pale hivyo. Little did they know kumbe huyu kijana atakuwa kwa mnoma sana maybe in miaka ambayo ingekuwa inakuja baadaye, msikilizaji wa kwangu. Na ukiangalia story ya Lucky Dube kidogo, after pale hivyo amezaliwa, mama yake alidecide kumuita Lucky Dube ama Lucky. Hata ukiangalia maana ya Lucky inamaanishanga yani being the luckiest ama kuwa na yule mtu mwenye bahati. Na msikilizaji, naona nakwambia hivi, ukiangalia story ya Lucky Dube kidogo hapa kule, yani mamake aliamua kumpa jina Lucky, manake mamake inasemekananga, msikilizaji wa kwangu, alikuwa anapata a lot of miscarriages, so when he gave birth to this hero akaamua kumuita Lucky, yani kuashiria bahati. Na msikilizaji wa kwangu, in one of the interviews, pale vo interviews ambazo Philip Lucky Dube ashifanya, alisikika akisema kwamba yani alilelewa na shosho yake ama ukipenda bibi yake ama kwa kizungu his grandmother. No, ukiangalia hii ni kutokana na sababu zile za his parents, between his father and mother walikuja wakatengana kidogo, mambo ya familia unajua kidogo pale hivyo. So Lucky Dube used to spend most of his times with her grandmother. Na msikilizaji wa kwangu kapata pale hivyo, the moment tu wameanza kusikia kwa kijana ameendelea kugrow pale hivyo South Africa 1964, miaka inaendelea kukua mingi, kijana anaendelea kuwa barubaru, msikilizaji wa kwangu. Jamaa akaendelea pale hivyo, yani after wazazi wake wametengana kutoka na hii mambo ya familia, I guess hapo ndo alitoa ile idea ya kuimba ile song yake ya Remember Me ambayo inasemanga remember me wherever you are. This was a special dedication of song to his father, to maybe to for their parents to reconcile. Maana unajua venye maisha inakuwa ngumu the moment mtu analewa na mzazi mmoja, msikilizaji. Na unasikia tu venye ngoma tuendelea kuiteka, tunasema nobody can stop reggae music, reggae music. This is just reggae music is not just a music, it's a movement, msikilizaji wa kwangu. Tunasema nobody can stop reggae music, mazema rasta, give me index finger equal up, equal up, msikilizaji. Na ukiangalia historia yao kidogo, msikilizaji, pale hivyo Lucky Dube walikuwa wanasema, alikuwa kwa hiyo interview alikuwa shasikika akisema kwamba yani they used to practice farming, kama hiyo ndio ilikuwanga their life pale hivyo ile zile siku huko South Africa, msikilizaji wa kwangu. Na ukiangalia venye alianzisha music journey yake pale hivyo, msikilizaji, alianza kuimba na zile zilikuwa kule hivyo local bands za kule hivyo South Africa, talk about kina zile local music za kule hivyo, kina zile za huko vile, yani alianzisha ngoma yake ama alianzisha project zake pale hivyo. Acha nikufanyia research hapa msikilizaji, ilikuwa inaitwa The Love Brothers kule South Africa, msikilizaji wa kwangu. Ilikuwa in African style music, zile ngoma za kitambo, unaelewa hii mambo msikilizaji.
Na ukiangalia story yake pale hivyo, jamaa alikuwa kweli alikuwa anakuwa inspired na this reggae music. Maisha yake pale hivyo ya muziki akaianzisha pale hivyo akaipiga. Na ukiangalia story yake alikuwa anakuwa inspired na talk about reggae icons kina Peter Tosh and Bob Marley. Kumbuka Bob Marley alikuwa analia vitu kama pale hivyo "One love, one heart, let's get together and feel alright." So hao ni baadhi ya watu ambao walikuja pale hivyo ukaanza kuinspire Lucky Dube kweli, jamaa akasikia, jamani, hii kitu kweli, hii kitu kweli nitaipiga. Msikilizaji, sijui ni ngoma gani unapenda sana ya Lucky Dube, niambie pale baba, manake nami pia hapa inakuwa naiguza, inakuwa na kuchezea, inakuwa special dedication kweli. Na ukiangalia story yake ya muziki pale hivyo, aliachilia albamu yake ya kwanza in 19 alianga, alia, in 1980s. Jamaa pale hivyo la Philip Lucky Dube akakuja akaachilia albamu yake ya kwanza, msikilizaji, huko 19 1980s, msikilizaji. He was just shifting movements pale hivyo, career yake ikaanza kugrow, msikilizaji. After that inspiration, jamaa akaamua ache niachilie albamu yako ya kwanza yenye ilikuwa inasema pale hivyo "The Rastas Never Die." Now you see, you'll find that yani jamaa after pale hivyo ameachilia his first album ambayo ilikuwa inaitwa The Rastas Never Die. I think the song inakuanga "Chachi Jalije Chachi, the Rastas Never Die." Now the song was very powerful, but government ya South Africa, it ended up banning this song, msikilizaji. It was saying "The Rastas Never Die." That was in 1994, 1984, msikilizaji, which was banned by the government because it had a political message. Manake ukiangalia history ama message yenye ilikuwa kwa hizi ngoma za Lucky Dube, ilikuwa na pale hivyo ilikuwa inaongelea mambo ya freedom, political leadership venye inakuanga, operation and social justice, msikilizaji wa kwangu. Talk about unity zake ni vitu ambazo zilikuwa zinamuinspire sana pale hivyo aendelee kupiga kazi yake, msikilizaji wa kwangu. Na ukiangalia albamu yake ya pili pale hivyo, Think About the Children, which was in 1985, ambayo inasemanga "Think about the children whenever you is doing right." That song, Think About the Children. Nobody can stop reggae. Continue rating power, Lucky Dube. Your songs inspire us, msikilizaji. You died but your message still lives with us, msikilizaji. Anaitwa Philip Lucky Dube. Tunaendelea kuangalia background yake, tunaendelea kumjua vizuri kweli who was he.
Nobody can stop reggae.
Na ukiangalia, msikilizaji, his global albums included, talk about songs kama pale hivyo, talk about Slave 19 ambayo iliachiliwa pale hivyo 1987, talk about Together As One 1988, pale hivyo kitu ikateka anga manze. Yani together as one manze, it doesn't matter wherever you are, it doesn't matter you are whether a black or white, together we stand and say together as one, we are all created out of Jah image and after his creation, msikilizaji wa kwangu. Na ukiangalia pale hivyo akaendelea kuachilia vitu kalikali, talk about kina House of Exile in 1991, msikilizaji, talk about Victims in 1995 pale hivyo akaachilia Trinity, Taxman akaiachilia 1997, msikilizaji wa kwangu. Kumbuka bado pale hivyo miaka inaendelea kusonga, msikilizaji. Kuna nimekuwa nimekwambia venye ngoma zake zilikuwa zinakomposiwa, they were based on talking about freedom, love. Maana tunasemanga one love manze, one love to all my people manze, from inside our heart, msikilizaji. But they say that Rastafari, it is not all about what you have in dreadlocks, eh? It is what you are carrying inside your heart, manze. Rasta, is that statement true, msikilizaji? Now when did like Philip Lucky Dube die, msikilizaji? How did it come that jamaa wetu ama our hero pale hivyo ameweza kupoteza maisha yake, msikilizaji? Aka pale hivyo jamaa kweli aliweza kupigwa risasi ina hijacking process. Pale hivyo inasemekana kwamba alikuwa he was dropping his children pale hivyo, msikilizaji. Sijui ama hiyo story wewe ulisikiaje, msikilizaji, venye the moment tu ulisikia tu jamaa kweli our hero is shot, msikilizaji. That was in tarehe 18 October 2007, msikilizaji. Where were you in 07, msikilizaji wa kwangu? This was in Johannesburg pale hivyo in car hijacking manze. Jamaa akapigwa risasi pale hivyo akaweza kutuacha. This was a shock to my fans manze. Sijui which is your favorite song of Philip Lucky Dube, msikilizaji. Na ukiangalia familia yake ama ukifuatilia historia yake kidogo pale hivyo, alikuwa jamaa alikuwa na watoto kama yule baba mwingine venye tu maisha inampelekanga, akabarikiwa na msichana mrembo pale hivyo anaitwa Nicole Dube, ambayo siku hizi bado anaendelea kupiga ama alikuwa inspired, eh? Aliendelea, alichukua roots za babake pale hivyo akaendelea kuisukuma. Maybe you can check Check out msikilizaji. Na ukiangalia pale hivyo bado alikuwa na jamaa fulani alikuwa anaitwa Thokozani Dube msikilizaji. That was Philip Lucky Dube msikilizaji. Sijui which is your favorite song ambayo unaipenda sana ya Lucky Dube msikilizaji. Na wewe ukisikia pale hivyo nimeweza kuguzia tu moja manzee, ukianiambia which is your favorite of his song msikilizaji, itakuwa naipiga hapa, itakuwa nakwambia manze, how is the feeling msikilizaji? 07 ulikuwa wapi msikilizaji? Ni ngoma gani ambayo ya Lucky Dube wanga inakubamba msikilizaji? What is your take on things ambazo yani alikuwa anazungumzia pale hivyo, talk about freedom, social justice msikilizaji, political leadership. Sijui maisha sasa inakuaje hapo, ni relate his songs na venye life sasa ina tweet msikilizaji. Angalia songs kama hivyo pale, talk about songs kama Slave, the message inside that song, eh? But we say continue rest in power Rasta manze. Manze, make sure you follow me, Roots and Vibes Friday to the world. That was it. Tupatane manze. Nobody can stop reggae. Nobody can stop reggae. Nobody can stop reggae. 'Cause reggae strong.
Got.